ZumaridiNews TV.
UKIMTUMIKIA Mungu kwa roho moja, sio mara nimechoka, mara ukimbie kazi, mara kwa kweli nini, mara nimechoka bana, mara nini, hautalipwa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hautalipwa, hautayaona malipo, mambo yanakuwa yanaharibika haribika tu, yani hautalipwa. Mungu hautamuona ananyoosha mkono wake kwako, kwa sababu wewe haumtumikii katika roho, haujitoi katika roho. Umeona? Lakini ukijitoa kabisa katika roho, ukaona kabisa hapa sipotezi, ila nawekeza, utamwona Mungu anakulipa. Kwamba hapa sipotezi, ila nawekeza, malipo yapo hapa hapa duniani. Huyu ni Mungu, hayo ni malipo. Mungu anakulipa kutokana na jinsi wewe unavyomheshimu. Ukimheshimu Mungu kwa hatua zote, yani kwa hatua zote ukamheshimu, ukamtumikia, ukaipenda kazi yake, sio kusukumwa, sio kusukumwa. Sio kujificha, sio mimi sipeleki maono. Maono umeyaona uyalete. Sipeleki maono mimi, nafaidisha nani? Kana unakaa, yani unazidi kuambia maskini sogea. Maana hayo maono ndio karama yako kupa baraka. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unakimbia kusoma labda ramani za yako ile utaki. Unachenga chenga, utakuja kulipwa na nini sasa? Unalipwa na Mungu kwa kitu gani? Kwa sababu unafanya kazi kwa sio kwa hiari, kwa kusukumwa. Alafu Mungu anakuja kukulipaje sasa kufanya kazi kwa kusukumwa? Maana ukifanya kazi kwa kusukumwa ina maana lazima utaharibu. Lakini ukifanya kazi kwa hiari yako, kwa kupenda vizuri kabisa, kwa amani, utakuwa makini na ile kazi. Utaifanya vizuri kwa sababu unaifanya kwa hiari yako, sio kwa kulazimishwa wala kusukumwa. Kwa hiyo lazima Mungu atakulipa. Atukuze mfalme Zumaridi. Mimi ni kiongozi wa wazee wa kanisa, mimi ni kiongozi sijui wa vyombo, mimi ni kiongozi labda sijui wa nini, mimi nabii wa Zumaridi. Labda unaona maono, unasikia sauti ya Mungu, hutaki kuleta, unakataa. Wakati wewe ndio nafasi ya kutumika hapo. Unaona kama vile hayo maono labda ni ndoto zako tu, unashindwa kuleta. Kwa hiyo Mungu anakulipa kwa nini sasa? Kwa kipi? Yaani anakulipaje? Anakulipaje? Sadaka unazinung'unikia, utalipwaje? Yaani utoi kwa halali, unanung'unika na sadaka ndio ufunguo wako wewe mwenyewe. Lakini bado unaitoa huku unaisemeza mabaya, alafu unategemea kulipwa. Mungu akulipe. Anakulipa kwa kipi? Sadaka umetoa, umeongea mabaya. Na hiyo sadaka yenye kutolea mizimu. Lakini tena umeendelea mabovu. Kila siku sadaka, kila siku sadaka, kila siku sadaka. Mbona mimi sichoki kutoa kwa Mungu? Ndio tumisha baba. Mbona mimi Zumaridi sichoki kutoa? Sichoki na sitachoka. Sitakaa nikachoka. Toa. Kwa sababu hapo ndipo penye baraka. Ndio maana Mungu ananitendea. Ananitendea. Walionena mabaya kwangu, kwa watoto wangu, leo wameaibika. Unaona Mungu ainuliwe mfalme Zumaridi. Walionena mabaya leo aibu kwao. Mungu amenitendea, amenifuta machozi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya juu. Mkiamua kujitoa, mimi ni mwenyekiti, fanya. Basi ni mwenyekiti, fanya kazi ya Mungu. Mimi si ni mzee wa kanisa. Ukiambiwa mchango 10,000 10,000 usilalamike. Yaani unabarikiwa wapi sasa? Fanya tu. Wewe kubali, Zumaridi ni Mungu atafungua milango, utakapata 10,000 utakaweka. Wewe ila usiseme kibaya. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Sifa mtawala. Ahimidiwe mtawala. Umeona? Unapanda mbegu. Ona mimi sasa naweza kuvuna. Maono ya kwamba watoto wa mfalme watasoma nje yametoka, watoto wako darasa la pili na la tatu. Mungu akayatoa maono kwa watumishi wake. Darasa la pili David, Edward darasa la tatu, kwamba nimeona watoto wako wanasoma shule za hela. Simsikie historia pale. Lakini pia wameenda mpaka nje. Tena alikuwa anasoma darasa zile za Kayum zile. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Tayari Mungu akawahamisha wakaenda kule. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Maono yalitoka. Lakini leo maono haya hapo. Miaka mingapi? Mpaka ameenda mpaka la saba. Akaenda mpaka form 6. Miaka mingapi mpaka leo ndo ameenda chuo. Lakini Mungu alisema, nimeona watoto wako wamevaa sare za shule za hela za private. Wamesoma mpaka kumaliza wa 6, lakini pia wakaenda nje. Maono ya watoto wa mzee Yakuti. Na leo hii hapo imetimia, mmoja ameenda, mwingine anafuata nyuma. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mtawala. Ukiwa mwaminifu, Mungu akisema jambo, jambo lazima itimie. Sasa wewe ilikuwa ni miaka mingapi? Hebu nipigie hesabu sasa. David nadhani alikuwa darasa kama sio la kwanza. Maana shule hizi za hizi. Maana David ameenda kuanzia darasa la pili zile shule za hizo za international, kaanzia la pili. Edward kaanzia la tatu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sasa ni miaka mingapi mpaka leo na maono yametimia yaliyoonwa, na hata aliyoona nadhani mpaka sasa ameshasahau kama aliona maono hayo, lakini mimi alinisimulia ninayo. Atukuze mfalme Zumaridi. Na hawezi kukomea India tu, anaenda Marekani. Sio India, Marekani. Anaenda juu kabisa, yani kule kwa wenye akili kule Marekani. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ili maono yatimie vizuri. Haya, na kwenye ramani nilisema. Ya kwenye ramani nilisema Uingereza. Ataenda kusomea Uingereza. Ramani ya David imesoma kabisa, atasoma nchi ya nje na nchi atakayosoma unajua aliandika Uingereza. Ramani ya utabiri na miaka. Bado tuko isema mwaka 2010 sina na ile utabiri wa mwanzo kabisa ule akakadi kale kakadi kadogo. Huo nilisoma ramani. Ndio njia hapo ya kwenda za Uingereza, ndio hii hapo. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ukitumika kwa uaminifu, Mungu anakulipa. Malipo ya Mungu. Yesu wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, tumeacha kila kitu, tunakutumikia kwa uaminifu. Kila kitu cha kidunia tumekiacha, tunaifanya kazi yako kwa uaminifu, utatulipa nini? Nitawapa kutawala makabila 12 duniani na kisha mtaurithi ufalme wa Mungu. Na nitawapa kumiliki duniani, mtamiliki hapa na kisha mtaurithi ufalme wa Mungu. Unaona? Na kweli wale waliosimama, waliovumilia mapito, waliovumilia mikiki yote ya Yesu, waliobakia wale 11 walimiliki hapa na kisha uzima milele waliuingia. Wale ambao walishindwa, walishia njiani, wailaaniwa hapa na jehanamu wakaingia. Mitume wa Yesu waangalie walipokuwa wakienda kwenye maukumbi kufanya ibada, walikuwa wanakuta watu wamejazana, wameshonana, wanaponya kwa kanga. Wanatembea na punda zao, wanaenda wanatandikiwa kanga, makanga wanatandikiwa.
Watatandikiwa. Wagonjwa wanainuka tu, wale walioshinda. Walioshinda. Wale walioshindwa walibaki na laana zao na kisha wakaenda jehanamu. Wale walioshinda walimiliki, wakalipwa na kisha wakaenda mbinguni. Sasa utaendaje mbinguni umeshindwa? Maana kwenda mbinguni kulipwa. Baada ya taabu unalipwa sasa. Nenda kasherekee maisha yako yote ya milele katika mbingu. Malipo. Kwenda mbinguni ni malipo ya hapa. Ajue mfalme Zumaridi. Wao wanaokwenda kwa neema, wakina Mesha, kina Isaya, wanaenda kwa neema tu. Ajue mfalme Zumaridi. Anamdondokea neema, mwisho mwisho anakaribia kukata roho, anaganda. Anamganda Mungu, anajua nakufa. Hapa siponi. Anamganda Mungu, anatengeneza mazingira ya kwenda juu katika ufalme wa Mungu. Mungu akimuona alivyoganda anaulishi. Atukuze mfalme Zumaridi. Lakini kuna mauti ya ajali. Kuna mauti ya kudondoka. Je, kudondoka na ajali utakuwa umemganda Mungu? Umemganda Mungu saa ngapi? Umekufa, umeshtukizwa. Haujafanya maandalizi. Unatembea kachuru teke. Yule mfalme Zumaridi. Kina Isaya hawa walimganda Mungu, wanalia kule juu. Naomba niingie katika ufalme. Wakaulisi baada ya kulia na kuona. Sasa kuna neema kukosa. Angalia binti wa juzi. Binti wa juzi huyu mke wa mzee wa kanisa. Sasa alikosa neema. Alikosa neema. Anaambiwa tubu. Tubu wewe unaondoka, tubu. Lakini kwa sababu neema ya kutubu ilikuwa sio juu yake, hakutubu. Umeona? Ni neema. Neema inafungwa. Yaani neema inafungwa mpaka unaondoka. Mungu anaifunga. Tubu wewe, tubu. Ile siku anaenda sekretari na kwenda kuondoka. Anaambiwa na mewe, tubu. Nasikia kwenye simu mimi hivi. Huyu ni Mungu. Tubu, safishe njia yako. Anaongea mengine huko analia. Wewe tubu, mbona usiniogope mimi? Ponya roho yako. Anamwambia mwanaume, ponya roho yako. Mbingu zimefunga. Neema imefunga ya kutubu. Mpaka ameondoka. Kuzimu. Kwa hata kutubu ni neema. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Tumika kwa jasho. Jasho lako ndio linalipa. Unalipwa. Unalipwa kwa jasho. Hata mfanyakazi wa ndani analipwa mshahara wake kwa jasho. Anaamka saa 10 usiku, anafanya hivi, anafagia, anafua, anapika, anapiga deki, anaosha vyombo, anaosha watoto, peleka watoto shule, fanya hivi, mwisho wa mwezi anafanyaje? Majasho lake analipwa kwa jasho. Kwa hata sisi tunalipwa kwa jasho letu. Jasho la mapito, hiyo ni jasho. Sio tu unapiga tu starehe alafu unasubiri malipo. Unalipwa kwa kazi gani? Mungu anakulipa umefanya nini? Umemfurahisha nini Mungu mpaka aanze kulipa? Akiangalia Mungu kazi yako ni mbovu. Akiangalia kazi yako ni mbovu, unasubiria malipo. Hamna malipo. Tumikeni kabisa. Toeni malalamiko, toeni manunguniko, mtamwona Mungu yuko mbele yenu. Mungu yupo, Zumaridi yupo. Haleluya. Heshimu karama uliyopewa. Heshimu. Karama ni kitu cha thamani. Hivi mimi Dar es Salaam ningeenda thamani sana kuliko chochote. Ukimheshimu Mungu, Mungu anakuheshimu. Ukimdharau Mungu, kumdharau Mungu ni kudharau kazi yake aliyokupa. Hapo umemdharau Mungu. Wewe ni mwalimu wa kwaya, peleka kwaya vizuri. Ukichafua eneo la kwaya ukaharibu, umemharibu Mungu. Alafu unataka akubariki, anakubariki nini? Kazi yako umeiharibu.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Wewe ni kiongozi wa manabii. Kiongozi wa walimu, wa wazee wa kesho wa nani? Umeharibu kila ngazi, umeiharibu. Unataka Mungu aje akulipe. Sasa anakuja kukulipa kipi? Wakati umeharibu eneo lako ambalo Mungu ameukabidhi. Hiyo ni mifano natoa, sio kama umeharibu, natoa mifano. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unalipwa kulingana na utendaji kazi wako. Ainuliwe mfalme. Naomba nisikilize kwa makini. Unalipwa kulingana na utendaji kazi wako. Ukijitoa kwa roho moja nyeupe, na Mungu akianza kulipa, anakulipa kwa roho moja nyeupe. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sio nimechoka macho ulipwe. Toa jasho uone ufalme wa Mungu. Toa jasho baraka za Mungu uzione duniani. Toa jasho Mungu akuwekee ulinzi. Toa jasho Mungu akubariki. Toa jasho Mungu akuheshimishe. Sasa anakuheshimisha Mungu kwa kipi ambacho umemfurahisha? Adui zako wanatakiwa waaibike. Atawaaibishaje kati ya upande wa Mungu na mzarau? Anayetakiwa kuaibisha maadui ni Mungu Baba ndani ya Zumaridi. Ndio anawaibisha watesi wako, maadui zako, anawadhalilisha, anawaaibisha. Wewe anazidi kukupaisha, maadui anazidi kuaibisha. Sasa anawaibisha kulingana na jinsi wewe ulivyosimama kwa Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unanisikia? Wanadhalilishwa kulingana na wewe jinsi ulivyomkubali Mungu, unavyomtumikia, unavyojitoa kwake juu ya kazi yake. Baadaye Mungu anakuja anawafedhehesha hawa, anawaanika waliokwenda kunenea hayafiki, bali wao ndio yanageuka yanaenda kwao. Wewe Mungu anakuficha na kufunika. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Sasa atawafedheheshaje kama wewe umechoka? Umechoka. Unakaa mwezi mzima ukienda kwenye ramani na karama unaiua. Si ukienda kusoma ramani unaenda kubofya. Mwezi mzima visababu tu vya pale na pale, mwezi au miwili haujaenda kwenye lingi kusoma ramani, wakati hiyo ndio karama yako. Hauji kama unaiangamiza, ndio unaiua, unaipoteza, unaididimiza. Siku ukienda unaenda kuharibu. Ajue mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mtawala. Hiyo ndiyo karama yako ambayo Mungu kupitia kusoma ramani unakuja kuwa mtabiri duniani, unakuja kuwa mtabiri. Maana tuwezi kusoma ramani mpaka milele, ramani zinaishia tu hapa. Baadaye ile karama yako ya kusoma ramani ambayo unayo inakuja kugeuka kuwa utabiri uendako, unakuwa unaanza kuwatabiria watu. Sio tena lingi cha cha, sio hivyo tena. Sasa kama uifuatilii, sababu haziishi. Leo sababu hii, kesho sababu hii, kesho sababu hii, najisikia vibaya, sababu hii, sababu hii, unazidi kuwa, unazidi kuwa, au Mungu anakufanya kuwa daraja. Kwa sababu wewe ni daraja, kata miezi 6 ndani. Ukijisikia utakuja kunitumikia, unakuwa daraja. Mbingu huwezi kuingia kwa sababu unafanya kazi kwa kutaka. Kwa kutaka, je, utaingiaje katika ufalme wa Mungu? Unafanya kazi ya Mungu kwa kujisikia wewe. Yaani leo sitaki, kesho nataka. Leo naenda, kesho siendi, afu mbingu uingie. Unageuzwa kuwa daraja la kupitia watu. Afu unaenda kwenye moto. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unaona watu wa Marekani jinsi wanavyolipwa. Mtu wa Marekani anakulipa kwa masaa. Si ndio? Kwa masaa. Fanya kazi masaa moja mnaishana. Mawili anakulipa mnaishana. Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Apewe sifa mtawala. Unafanya kazi kwa muda. Hapa nakulipa maisha, na maana usimsumbue. Maana akikuajiri miaka yote hapo utamsumbua tu. Kwa ufanya kazi, anakisa kazi imeenda vizuri, umeifanya vizuri, anakupa hela yako, nenda. Tutaona hata siku nyingine. Sasa Mungu anakupa ajira, ajira ya kudumu mpaka katika ufalme wake. Sasa kama ile ajira aliyokupa Mungu hauifanyi ambavyo Mungu anataka, unaifanya ambavyo unataka binadamu, sivyo ambavyo Mungu anataka. Hiyo unaifanya kama wewe unavyotaka, wakati wewe sio mkurugenzi. Mkurugenzi ni Mungu. Kwa hiyo unafanya kama unavyotaka wewe, alafu unataka Mungu akulipe wakati umefanya kama unavyotaka wewe. Je, utapata malipo? Eti watumishi wa Mungu, tuambizaneni hapa, malipo utayapata? Kwa sababu ile kazi uliifanya kwa kama wewe unavyopenda. Niende nisiende, nilale nisingizie naumwa, Mungu anakuona uko mzima. Au ilikuwa naumwa umeshapona, unaendelea kukaa, wakati umeshapona kazi ufanyi ya Mungu. Leo unajisikia niende, ndio unajisikia ndio unaenda, unaenda, leo siendi tena unalala, leo tena niende tena unaenda, halafu nataka Mungu nilipe. Mama yangu. Unataka Baba nifanyeje? Nilipe. Je, utalipwa kwa design hiyo? Na utageuzwa na Mungu kuwa nini? Daraja la kupitia watu. Watapita watu, watamuona Mungu, halafu utaenda kusindikiziwa kwenye ziwa la moto. Hautapata malipo mema. Kwa sababu ulimsumbua Mungu katika utumishi wako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ulimsumbua nani? Mungu Baba katika utumishi wako. Hawezi kukulipa maana na hasira na wewe. Umeona? Fanya kazi, jitume. Kama nataka Mungu nilipe, jitume. Jitume. Fanya kazi katika roho na kweli, na ujijue mimi ni nani, na natakiwa karama yangu niiombee ili Mungu aje anilipe. Sasa utalipwaje kati wewe kazi fanya? Sisi tunalipwa kwa sababu tunamtumikia Mungu halali. Watu tunalipwa. Wanadamu walikuwa wanajua kama Zumaridi ameisha, lakini angalia sasa. Ona sasa hivi kitu kinachotema mtandaoni. Ona sasa Mungu anapowatukana, hayo ni matusi. Mtoto ameenda nje ya nchi, scholarship. Mbona malipo? Hayo ni malipo. Mungu anakulipa. Mwanangu, nitakulipa. Nitumikie Zumaridi. Ninaenda kukulipa. Haya hapo. Haya hapo. Kwa sababu umejitoa kwa roho tena nyeupe. Upande wa sadaka niko gado. Upande wa shukrani kwa mkumba Mungu shukrani niko gado. Hii hapa shukrani ni ile shukrani ambayo amenijaza juzi hapa nikaugua. Asante yangu si ni hapa mahema. Nimepigika, nimeugua, nimelia, nimeumia, sura ikawa nyeusi, ikaharibika kila kitu, lakini pamoja na maumivu bado Mungu nimemwambia asante. Pamoja na maumivu niliyoyapata bado nimesema Mungu nini? Asante, nimeshukuru. Na maumivu yote ya usiku kucha kulia. Chakula hamna kula. Maumivu makali, kilio mchana usiku. Asante Baba. Je, Mungu ataka kuniinua? Wewe na sadaka hauna na asante hauna. Na sadaka hauna. Atukuzwe mfalme. Na alafu na karama unainyea. Na sadaka unazo ndogo tu za kutoa kulingana na uwezo ulionao wewe. Lakini pia na kile ambacho Mungu amekupa leo unakiharibu. Haukitumia ambavyo Mungu anataka. Hiyo unakitumia kama wewe unavyotaka. Hivi hata ndoa kibinadamu tunaenda na mifano. Hivi hata ndoa yako, bibi na bwana ndani ya ndoa, ndani ya familia. Mke na mme. Hivi mwanamke sasa akaiendesha ndoa kama anavyotaka yeye. Yaani kama yeye anavyotaka, hasikilizi mume. Yaani mume hata angeongea neno gani hata moja hasikilizwi.
Ila mwanamke ndio anataka iongoze ndoa. Mwanamke yeye ndio yeye, yeye ndio yeye, yeye ndio yeye. Je, hapo kutakuwa na ndoa? Mwanaume lazima atashepa, tafuta mke mwingine wa kutuliza. Hamna ndoa hapo. Kwamba yani wewe mwanaume ndio kusikilizaje tu sauti yako tu, sauti yako tu, sauti yako tu. Ukitaka usitaki leo na kesho ndatimiza. Leo hamna, nimechoka, tatimiza kesho. Sina na sitaki, mwezi mzima sitaki. Nimechoka, sina na nini? Wewe unachokitaka ni mke wa nje. Na mke wa nje tena akitokea tena mke wa nje kule unataka kulalamika ati wewe ndio umetengeneza mazingira ya kutafuta mke wa nje. Wewe mwanamke ndio umetengeneza mazingira atafutwe mama wa nje. Alafu amepatikana mama wa nje tena unainuka. Yaani kabisa nenda kwa baba nikaseme. Unaenda kwa baba kusema, lakini nani ameteleza? Ainuliwe mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Ndivyo ilivyo upande wa Mungu. Kwamba kutumika utaki. Kazi ya Mungu ni kwenye roho huku unaikataa, unaikinai. Halafu Mungu akiinua mtu mwingine wewe unakasirika. Si ndivyo tu watu hivyo huko kanisani? Wewe kutumiwa utaki. Leo nimepewa maono ufikishi. Utaki kupeleka maono. Umeona? Mungu anakuja na inua mtu analipua, mtu mwingine analipua. Pa! Anaanza kumpa maono nini, anaanza kuyasema. Yaani wewe roho inakuja inajikunja. Wakati wewe ukipewa maono na Mungu uyafikishi. Mungu akielemea upande huu akajaza akajaza akajaza. Yule mtu akana toa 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 toa. Wewe tena unajikunja roho yako. Kwa hiyo ndio nabii peke yake mkanisani. Kila saa ndio maono, kila saa ndio maono, kila saa ndio maono. Watu wengine wanajiinuaga. Kajiinua tena kumbe kuleta maono mazuri kajiinua. Na yule mfano. Kumbe na wewe una karama, lakini karama ambayo Mungu amekupa hauitendei yake, inabidi atokezee sehemu nyingine kusudi lake litimie. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sababu wewe unakuwa unajisikia sikia tu, hutaki kama huwezi ukalipwa. Mimi nawaambia atakayelipwa ni yule anayeshughulika. Wewe ni upande wa utume, utendee haki utume wako. Yaani ukitenda haki upande wa kitu ambacho Mungu amekupa, ukikitendea haki kwa amani vizuri na kwa heshimu kazi ambayo Mungu amekupa, mbeleni tegemea malipo hapa hapa duniani. Hapa hapa. Lakini ukiwa unajigonda gonda hautaona Mungu amekulipa. Kwa hautaona unalipwa umefanya nini. Unalipwa umefanya nini? Sasa hapo tafakari sasa katika utumishi wako wewe. Je, unatenda haki ili uje ulipwe? Maana unaweza ukawa umekaa hapa alafu mwisho wa siku 0.0. Unakaa hapa katika kwa Mungu wa kweli, mwisho wa siku moto wa milele. Visingizio vingi. Oh, naumwa mwezi unaisha. Oh, naumwa mwezi wa pili unaisha, hamna kwenda kazini. Oh, naumwa watatu unaisha. Lakini kwenye ugali unakula mpaka mwisho, mgonjwa huyo. Oh, naumwa. Ukitema ugali unaufukia mpaka mwisho na kuokota na mwishoni. Lakini kwenye kazi mimi naumwa. Lakini kwenye ugali wewe ni mzima, meno mazima, tumbo inapokea, choo kinaenda na kinajaa, mzima kwenye hapa mzima, kwenye kazi naumwa. Ainuliwe mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Tumikeni mpate malipo. Mwangalieni Zumaridi. Malipo yake. Mimi tangu nimeanza imani ya Zumaridi sijawahi kurudi nyuma. Sijawahi kurudi nyuma. Tulioanza leo wanajua Sijawahi kuanzia nimeanzia uani kuachana na mkolani kwa wale wachungaji. Sijawahi kurudi nyuma. Kabla kanisa sasa limeshindikana, pamekuwa pagumu, kanisa lisongi, patatokezea tu mpenyo tunatembea. Sijawahi kurudi nyuma. Nawezeshwa na Mungu kwa sababu kazi yake naipenda, imo kwenye damu na kwenye roho. Kazi yake naipenda, ninamthamini, ninafundisha, ninayatoa maelekezo ya kina, hata nanichukia kwa sababu ya kukuelekeza, lakini mimi nimesema. Apewe sifa mfalme Ismaili. Si mnataka malipo? Fanyeni kazi ya Mungu kwa roho. Kwa roho moja. Kwa roho moja, jitoe kwa roho moja. Ukiingia kwenye maombi, unaomba maombi kwa roho moja, ili unatoa vigingi vyote kwa roho moja. Unatuliza ufahamu, unapiga shetani kwa roho moja. Unaingia kuomba, unafunga milango na madirisha kwa roho moja. Sio unaomba tu ili mradi unaomba kimeshajikimbia hata maombi. Alafu unataka Mungu akuinue akulipe, au hamtalipwa. Mimi nawaambia, hakuna mzembe analipagwa. Hata mfanyakazi tu akifanya ovyo ndani, akifanya kazi ya ndani ovyo ovyo, mshahara ulikuwa shilingi 50,000 kwa mwezi anapokea shilingi 20,000. Anakatwa. Hapo amefanya mwezi mzima kazi ovyo ovyo. Kafanya ovyo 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 ovyo, mara amedondosha gilasi ameua, mara uzembe uzembe amefanya kwa uzembe. Akifika mwisho wa mwezi anapokea 20. 30 zote zinafyekwa. Huyo ni mfanyakazi wa ndani. Ukifanya kazi ovyo ovyo, hueleweki, mshahara wako unasimamishwa. Barikiwa watumishi. Umeona? Kibia Suguti umerekodiwa, Faraja umerekodiwa, sina wote, kila mtu karekodiwa. Unayetoa maono ya fikishi umerekodiwa, wote mmerekodiwa. Mzao wa kwanza. Unaona? Kwa ule udhaifu wako sasa ndio unarekodiwa kule, udhaifu wako ndio unarekodiwa kule. Ukija ukata moto huku unasogeza udhaifu wako wote. Je, una haki ya kuingia mbinguni? Una haki ya kwenda kusifu na kuabudu? Haki hauna. Sababu ulichokwenda kifanya huku chote kimerekodiwa. Atukuze mfalme. Apewe sifa mtawala. Unafanya kazi ya Mungu kwa kusukumwa, rekodi zipo. Utaki maombi, utaki, unajikimbia kwenye maombi, utaki maombi, maombi utaki, imerekodiwa. Kila kitu kina rekodi katika ufalme, kila kitu. Umeongea kitu kibaya tu huku, kimerekodiwa. Umemsema mfalme vibaya, kimeandikwa. Umewesu utendaji kazi kwa ajabu ajabu, rekodi. Siku kikata moto sasa duniani mkaa, unaenda kukutana na rekodi zako. Utasema hivi zinaandikwa lini? Mimi ndo nakwambia hapa. Unalipwa kulingana na jinsi wewe unavyotenda kazi. Sasa utalipwaje wewe kama kazi ya Mungu unaona mzigo? Utalipwaje kama kazi ya Mungu unaona mzigo? Hata mwanaume ndani ya ndoa anaacha kukutunza kwa sababu wewe humtunzi. Anaacha kukuthamini kwa sababu wewe haumthamini. Hata nguo zake hutaki kumfulia, hata soksi zake anavaa zinanuka, maji bafuni upeleki, atakuheshimu? Anakudharau. Anakudharau, anakuona mwanamke bwege, hata matunzo hakupi, anakunyima hata kama pesa anazo hakupi, kwa sababu wewe haumpi matunzo yanayotakiwa kama mwanamke. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Hata kama Mungu anataka kuongezee karama, akuongezee utendaji, hakuongezei kwa sababu hata ulicho nacho kimekushinda. Sasa atakuongezeaje?
Utatenda ni kwamba hakuna. Lakini akikuona kwamba uko smart upande wa kazi yake, anakuongezea, anakuongezea, anakuongezea. Na heshima, anazidi kupa heshima kwa watu, anakuongezea, anakuongezea, kwa sababu anakuona unajali kazi yake, unaithamini kazi yake. Kwa anakuongezea na anakulipa, na malipo ni duniani, mbinguni matokeo. Unaanza kulipwa kuanzia duniani mpaka katika ufalme wa Mungu, unalipwa tu, maana umetenda kazi vizuri ya Mungu. Ona sisi tunavyolipa. Yule kijana wa damu kuja, ameingia tu, anasema yeye kweli kweli wewe ni mfalme. Hekalu lote hili haisemi tena kusimulia damu. Lakini haya yote ni malipo ya Mungu. Mungu asingenifikisha hapa. Malipo. Sijawahi kukwama hata siku hii. Sijawahi kukwama kwa sababu najitoa. Ainuliwe mfalme Ismaili. Nimebakiza miezi mitatu namaliza deni. Na kopa zingine navuta, natupia pale. Nazidi kutengeneza jiji la Zumaridi. Ainuliwe mfalme Ismaili. Na mwakani na yeye anaenda wasome nje wote huko. Tupa nje wasome huko. Wahindi akikaa akiona amenifurahisha Marekani. Mimi nawatupia tu, Mungu atajua mwenyewe. Mimi nawatupia afu nakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Nawarusha nje na kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Nikiwa mwaminifu mbele za Mungu, tayari Mungu anafungua njia, hata zinapatikana. Matunda hayo nalipwa. Hao wengine wanasomea pale pale, kuna Waingereza wengi. Kwa hiyo wanasomea hapo wao wengine. Wanatoka wanajua kimombo kila kitu. Hao kule wenyewe wanaenda huko nje na wenyewe wakasome. Haya yote ni malipo ya Mungu, unalipwa. Kwa sababu ni mwaminifu. Unatumika kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayelipa. Anakulipa kulingana na jinsi ulivyofanya kazi yake. Lakini ukifanya kwa kusukumwa, kwa kama vile Biblia apewe sifa mtawala. Heshimuni kazi ya Mungu. Msitake malipo wakati bado Mungu hajamfurahisha. Mfurahisheni Mungu. Haleluya. Mfurahishe. Tunakuja kulipwa, mfurahishe. Bezi kwenye kazi yake. Simama imara kwenye kazi ya Mungu, uwe macho, maana ndipo paliposimama malipo ya mawili, malipo hapa duniani na malipo ya katika ufalme wa Mungu yamesimamia kwenye karama uliopewa na Mungu. Ukiichezea karama, umechezea jehanamu, umeenda kuchezea kwenye moto. Ukifanya kazi ya Mungu vyema, utaurithi ufalme wa Mungu. Ukikabidhiwa karama ukafanya kama unavyotaka wewe, yaani kama wewe unavyotaka, ukiamua hiki ndio umeamua, wiki nzima siendi kazini, mwezi mmoja siendi, naumwa, sina nani, najisikia vibaya, sina nini. Malipo yako hata kwenye haya majani haya, haya majani haya, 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 haya. Hizi garden hizi malipo yako humu kwenye magarden hizo. Mwagilizia. Unamwagilizia. Wanaokuja kudeki hapa, unaona kama vile wajinga. Wanakuja kuifagia Ikulu. Kila Jumamosi wanakuja naosha. Wengine waliachia njiani. Wakafilisikia njiani, wakaacha, kata kwa mzee jisajili mpaka mbinguni, wakaacha. Mbingu inasoma ulijisajili. Alafu duniani umejikata, lakini kule inasoma kama wewe ni nani. Umeona? Wanakuja kulipwa, maana wanafagia Ikulu imejaa mitambo. Wanafagia choo cha Ikulu kule. Malipo wanayo, mtakuja kuwashuhudia hao wanaoshaosha tu hapo. Hawa hawa tu hawa. Hapo wanaofagia fagia Ikulu wanafagia, mtakuja kuona baadaye. Aliwe mfano. Leo kuosha vyoo na kama vile wanaosha vyoo vya vyoo, wanaosha vyoo vya Ikulu, wanaosha vyoo Jumapili baada nzima wanakuwa kule, wanaosha vyoo, wanafanyaje, wanasomba maji, unaona wanapeleka kusafisha vyoo, wafanye wewe. Hiyo mtakuja kuwaona, mimi sitaki kusema mengi. Ila hapo tunapokwenda mtakuja kuwaona kama wanafanya kwa roho moja, kama hawanung'uniki ndani yao, wanafanya kwa roho moja, wamewekeza, yani wamewekeza sehemu kubwa sana. Mtakuja kuwaona hao wanaosha vyoo katika eneo la Mungu, mtakuja kuwaona. Hainuliwe Mfalme Zumaridi, hainuliwe Baba yetu Mungu wetu. Fanya kazi ya Mungu fanya kazi ya Mungu kwa kujituma, sio kwa kutaka. Mungu huwezi kumfanyia kutaka. Huwezi kumfanyia Mungu kwa kufanya kazi ya Mungu kwa kutaka. Yaani mpaka utake wewe. Hapo unajibebesha laana. Hiyo ni laana. Mimi nawafungua macho. Kama mtaendelea, shauri yenu, nimeshamaliza. Hapo mnajibebesha laana kubwa mbele za Mungu, na malipo yake hautayaona. Hata Mungu atajitukuza. Utaenda kule utashindwa, kwa sababu una arabi tayari. Kwa hiyo roho hawezi kufunguka ndani yako wakati huku kuna arabi. Bila kipingamizi unafundisha watu maadili ya kukaa vizuri na Mungu, Unawaelekeza vizuri, unawaombea, Unaomba mpaka kichwa kinawanga. Unajua unaomba huko juu una joto la kule juu mpaka kichwa kinauma. Unaombeaga watu maombi mpaka mtu anatoka ameridhika. Yale maombi sio tena ya chacha. Baba katika nyumba zetu, baba katika pasha pasha, baba katika amina. Nikaulizwa amina, nenda nenda. Unamfanyia mtu maombi yanamgusa hata mbingu inafunguka. Na mtu unayemwombea anatoka ana amani, amefurahia. Kwa mbingu ina amani na mtu uliyemwombea anatoka na furaha. Kwa lazima Mungu akutendea kwako, maana unafanya kazi ya Mungu bila kinyongo. Unafanya kazi bila kinyongo. Unamwombea mtu kabisa mpaka anatoka na amani ya yale maombi ambayo umempa. Sio unasimama kwenye ringi huko wewe unasema kwa kweli nimechoka. Basi hii wiki isha haraka. Yaani kwa kweli basi tu. Umeshaongea maneno mabaya. Umeshaongea vitu vibaya. Hata Mungu anakutumia kusudi watu wake tu wafanyaje? Watu wake tu wapate huduma, watu wake wapate huduma. Sio kwamba wewe ni msafi, ila watu wapate huduma. Lakini wewe umeshailaani wiki yote, umeilaani, umeongea, nimechoka. Tunasema tu sina na nini na nini, alafu nataka Mungu nilipe. Utalipwaje? Yaani badala ya kulipwa unalipwa daraja. Ona jaite nilikuwa na Mungu. Mkaithamini kazi yake, hamtavamiwa. Lakini ukifanya kazi ya Mungu kama ziada, ndio kuvamiwa kunakuwa kwingi. Unajikuta unalopoka. Sasa hivi leo songa mbele. Thamini ulichopewa na Mungu. Jasho lako la leo, malipo yako ya kesho. Kicheko ambacho unachekwa leo, kesho utafuta machozi. Wanaokucheka leo, kesho utakusalimia kwa heshima, maana uliyembeba ni Mungu wa kweli ambaye ana malipo kwa wakati. Amina. Anayekutenga leo, kesho atakutafuta. Anayekudharau leo, kesho atakutafuta. Anayekuona leo ufai umepotea, kesho atajua kwamba kumbe hukupotea. Simama. Roho ya daraja toa kabisa. Simama, mambo ya Mungu yawe kipaumbele. Utumishi wako uliokabidhiwa na Mungu umeandikwa, na utendaji kazi wako unaotumika hapa umeandikwa. Kumbukumbu zako zote za utendaji kazi wako wote umerekodiwa. Unafanya kazi kwa kujivuta, imerekodiwa. Unafanya kazi kwa roho moja, imerekodiwa. Na vyote vina malipo yake, na malipo yake ni hapa hapa kwanza duniani. Hautalipwa kama unafanya kazi kwa kujivuta, Kama unaona kazi ya Mungu ni ya ziada, hautalipwa. Hautalipwa kuanzia duniani. Utaishi maisha mabaya tu. Hautalipwa. Kwa sababu anayelipa wewe umeona kazi gani? Anayekufanya akulipe wewe unaona kazi yake kama inakusumbua, hasa nakulipaje? Atageuka kutumia kama daraja.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.